Ni habari kwanza.
Kwanza kupata nafasi mimi pamoja na wenzangu ya kukutana na nyinyi katika kipindi ambacho kwa kweli sote tunafahamu vyuo vimefungwa, lakini kumbe kuna wenzetu wengine ambao bado wamekuwepo katika mji wetu, na kubwa zaidi tumefarijika sana kwa maandalizi ya jambo hili na kuona umuhimu wa vijana wa vyuo kutualika na kuwaalika wahadhiri pamoja na viongozi wetu wapate nafasi ya kuzungumza na sisi kuhusiana na mada ya uzalendo na hatma ya taifa letu. Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliwahi kueleza katika moja ya hotuba zake akifafanua kuhusu wajibu wa wanafunzi wa elimu ya juu, wajibu wa wasomi, na akasema kwamba wasomi anawafananisha na watu waliotumwa kutoka kwenye kijiji chenye njaa, kwamba kijiji kimepatwa na njaa, hawana chakula, na kwa maana hiyo sasa wanahitaji kutuma watu nje ya kijiji kwenda kutafuta msaada wa kunusuru jamii yao, watu waweze kupata chakula. Sasa wanatafutwa watu wachache ambao wao wanatumwa kusafiri kutafuta msaada maeneo mbalimbali nje ya kijiji, ili wakiupata msaada ule waulete nyumbani. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kama hawatorudi, Baba wa Taifa anasema wale waliotumwa kwenda kutafuta chakula kwa ajili ya kijiji watakuwa wamesaliti kijiji chao, watakuwa wamewasaliti wenzao, watakuwa wamechagua kuwaua wenzao kwa njaa. Lakini wakirejea wakarudisha chakula kwa ajili ya kijiji kilichowatuma, hao wanageuka kuwa ni mashujaa wa jamii yao. Kwa hiyo nyinyi wasomi mliopata nafasi, kwa mujibu wa maelezo haya ya Mwalimu, ni sawa na watu waliotumwa na jamii kuja kutafuta maarifa, kuja kutafuta mbinu za kukabiliana na changamoto za jamii. Na kwa maana hiyo mna wajibu sasa kurudi katika jamii kuweza kutekeleza wajibu wenu kwa taifa lenu, kulinda nchi yenu, kusaidia nchi yenu, lakini vile vile kushiriki katika kujenga uchumi wa nchi yetu. Huu ni wajibu mkubwa sana ambao nyinyi wenzetu mmeweza kupewa na jamii mlizotoka. Ndugu viongozi na ndugu wanafunzi, ni wazi kwamba si kila mmoja amepata bahati ya kufika kwenye vyuo vya elimu ya juu. Nyinyi mliopata nafasi kutoka kwenye vijiji vyenu na miji yenu, mmewakilisha kundi kubwa la vijana ambao wako nyumbani. Kwa hiyo hamkuja kwa bahati mbaya, mmekuja kwa sababu familia zenu, wazazi wenu, jamii yenu ilishiriki kwa namna moja ama nyingine katika kuwaandaa mfike hapo mlipofika. Sasa kama mkifika vyuo vikuu mkasahau mlikotoka, mkasahau nchi yenu, mkasahau jamii zenu, kwa tafsiri ya Baba wa Taifa, mtageuka